Nikwambie rafiki yangu, miongoni mwa tabia ambazo Mungu hazipendi kwa Mkristo, leo nitakwambia tabia moja. Ziko nyingi ambazo Mungu hakubaliani nazo na neno lake halipatani nazo. Leo acha nikudokeze miongoni mwa tabia hizo. Miongoni mwa tabia hizo ambazo Mungu akizisikia anaumia, anapoziona kwa watoto wake hafurahii, anachukizwa, ni ibada kwa miungu mingine, ibada kwa Mungu mwingine. Ukisoma vizuri Biblia yako katika kitabu cha Kutoka, unagundua ya kwamba Mungu anasema yeye mwenyewe ya kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu. Pengine huelewi unaposikia Mungu anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Ninapozungumza na wewe mwanaume, sizungumzi na mvulana. Mvulana unaweza usielewe, ila mwanaume anaelewa. Mwanaume ana wivu kwa mke wake. Mvulana si hana mke, ndio maana nakwambia mwanaume ananielewa. Mwanaume anaposikia mke wake amechepuka anaumia, anaweza akaua mtu, anaweza akaumiza mtu. Mungu wetu anaumia anapoona mtoto wake, anapoona Mkristo yule ambaye anaitwa mtoto wa Mungu anageuka katika miungu mingine, anafanya ibada kwa miungu mingine. Ukisoma kitabu cha Waamuzi, ndipo ambapo unaona Mungu anapochukizwa watu wake wanapomwacha na kugeukia ibada za miungu mingine. Musa na Joshua wanapomaliza safari yao ya kuwaongoza Waisraeli, kinapita kipindi hapo ambacho hakuna kiongozi kama Yoshua, Musa, ndipo wanasimama Waamuzi. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Waamuzi utaelewa hili ambalo nalizungumza. Soma sura zote za kitabu cha Waamuzi. Ukisoma sura ya 3, hebu tusome sura ya 3 na aya ya 7 inasema, wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakamsahau Bwana Mungu wao, nao wakatumikia Mabaali na Maashtorethi. Hao walikuwa ni miungu ambao walikuwa wanaabudiwa na Wakanani. Sasa Israeli wameingia katika nchi ya Kanani. Mungu ambaye aliwatendea mambo makubwa, Mungu ambaye alijidhihirisha kwao, wamemsahau. Na baada ya kuwa Musa na Yoshua wamekufa, hawa Israeli wanamsahau Mungu, wanaanza kufanya ibada kwa Mungu wengine. Ukisoma Biblia yako vizuri, itakuonyesha ya kwamba katika nyakati hizi ambazo waliamua kumwacha Mungu, Mungu aliwaacha na wao takribani miaka 8, wakapigwa, wakaumizwa, wakateswa mpaka walipomkumbuka Mungu. Walipomkumbuka Mungu wakalia, wakarejea kwa Bwana. Na ndipo Mungu anamuinua mwamuzi mmoja anaitwa Othniel. Anasimama kuwaongoza Waisraeli. Mambo yakawa shwari, maisha yakaendelea. Lakini unapoendelea kuisoma vizuri barabara Biblia yako, ukienda katika sura ya 6 ya kitabu cha Waamuzi, hiyo hiyo kitabu cha Waamuzi sura ya 6, Waisraeli wanamwacha Mungu tena. Katika mstari wa 12 anasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, tarudia, anasema malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yuko pamoja nawe, ewe shujaa. Gideon akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu akisema, je, siye Bwana aliyetuleta huko kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia mikononi mwa Wamidian. Bwana akamtazama akasema, nenda kwa uwezo wako huo ukawaokoe Israeli na mkono wa Wamidian. Huyu si mwingine, huyu ni Yoshua.
Waisraeli wanapitia awamu kadhaa, vipindi kadhaa vya kumwacha Mungu, na Mungu anainua waamuzi kuwaongoza katika kweli. Na awamu hii wamemwacha Bwana, na yeye Bwana amewaweka mikononi mwa Wamidiani. Ameacha wachapwe, ameacha washughulikiwe, na ni kipindi ambacho walinyang'anywa hata mali zao. Biblia inatuambia ya kwamba ndipo Mungu anasikia kilio chao walipolia. Mungu akasikia kulia kwao, na Mungu anamuinua Gideon. Gideon anasimama. Malaika anapomwendea Gideon, Gideon anaambiwa ya kwamba wewe ni shujaa. Gideon anasema no, haiwezekani Mungu ambaye tuliambiwa habari zake, ukubwa wake, uwezo wake wa kutenda, atuache tupigwe leo hii halafu jitokeze kuniambia ya kwamba nisimame. Haiwezekani. Kwanza anaanza kujitetea. Ukiendelea kusoma sura hiyo, anasema tazama, hata mimi ninatokea katika kabila dogo, kabila la Manase, ni watu wadogo sana, iweje niitwe mimi? Sikia nikwambie rafiki yangu, Mungu anapohitaji kukutumia haangalii unatokea kabila gani, haangalii elimu ulio nayo, hatazami uwezo ulio nao, hatazami utajiri wako ama umaskini wako. Mungu anapohitaji kukutumia anaangalia uwezo mkubwa ulioko ndani yako. Na usije ukajidharau, maana wengine wamejidharau na kujiona kwamba hawawezi, hawafai kwa sababu wanatoka katika mazingira fulani. Mungu hatazami mazingira unayotoka, Mungu anatazama uwezo ulioko ndani yako, anakuingiza kazini. Ukienda katika sura ya 11 ya kitabu hiki hiki cha Waamuzi, utakutana tena na mtu aliyedharauliwa. Huyu alikuwa ni Yefta. Yefta huyu anasimama kuamua tena Israel. Na yeye ukiangalia mazingira anayotoka, alikuwa ni mtoto wa kahaba, mtoto wa malaya. Na huyu ndiye ambaye Mungu anamtumia. Kwa hiyo Mungu haangalii mazingira unayoyatoka. Mungu haangalii vile ambavyo watu wanakutazama. Watu wanaweza wakakutazama kwa namna ambayo haifai, wakakudharau, ila Mungu hamdharau yeyote yule. Kwa hiyo Bwana anahitaji kukutumia kwa hali ulio nayo. Bwana anahitaji uitike na uende. Ila jambo ambalo Bwana hafurahishwi ni kumwona mtoto wake yule ambaye anamkubali, yule ambaye anasema anamwamini, huku anafanya ibada kwa miungu mingine. Kwa hiyo tunaona Israeli walipigwa kweli kweli kwa sababu wamemwacha Bwana. Pengine na wewe unapitia msoto fulani ni kwa kuwa umemwacha Bwana. Yeye anataka tugeuke. Kumbuka matendo makuu aliyokutendea. Kumbuka namna ambavyo amekunusuru katika mambo mazito mbalimbali. Rejea kwake yeye ambaye ana nguvu. Namna ambavyo aliwashindia Israeli, atakushindia na wewe. Bwana akubariki. Mungu wetu, asante kwa ajili ya mtazamaji. Pengine amekatishwa tamaa na watu ya kwamba yeye hawezi, na wakati mwingine kwa sababu anaona mambo yake hayaendi, ameamua kwenda kutafuta msaada mahali pengine. Baba wa mbinguni, ninakusihi ukampatie uwezo na kushinda, maana nguvu zina wewe na ushindi una wewe. Msaidie katika mambo yake, mbariki, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.